Ni katika mkutano wa hadhara wa wananchi wa mtaa wa Kambarage, halmashauri ya mji wa Njombe, na mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa, ambapo wakazi wa mtaa huu wamehoji na kutaka kupewa ufafanuzi njia zilizotumika na kuipa shule yao mpya jina la mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika. Hii ni taarifa ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe, na mimi jina langu ni Amiri Kilagalila.
Lakini nilikuwa nataka niulize swali langu moja tu kwamba wakati tunaanza michakato ya ujenzi wa shule hii mpya tulishirikisha wananchi, na wananchi kwa kweli wamejitolea, wamechangia michango mingi. Lakini nilikuwa naangalia takwimu za utoaji wa michango jinsi ambavyo wametoa. Wananchi wametoa karibu milioni 26. Mheshimiwa mbunge ametoa milioni 6 pamoja na wadau wengine. Sasa swali langu ni kwamba shule hii ni kwamba inaitwa ya Deo Mwanyika. Sijaelewa kuna vigezo gani ambavyo vimefanya mpaka shule hii iitwe Deo Mwanyika, wakati mwanzoni hii shule tuliita Nyikamtwe, na lengo letu lilikuwa ni kwamba tunaenzi mtaa wetu. Mtaa wetu ulikuwa unaitwa Nzengelendete, lakini jina la Nzengelendete limekufa. Tulikaa tukajadiliana kwa pamoja kwamba hii shule iitwe Nyikamtwe kuenzi bado mtaa wetu kwa majina ambayo yanatakiwa, lakini leo inaitwa Deo Mwanyika. Sasa sijaelewa vigezo hivyo vilitumikeje? Je, wananchi walishirikishwa?
Nasema shule hii kwa nini imeitwa? Ndugu zangu, niwaulize na kusema ukweli wa dhati, hatukuchagua wenyewe jina hilo jina. Wanaohudhuria mikutano wanyoshe mkono. Mnaohudhuria kuchagua hilo jina? Mlichagua eh? Jamani, tumuogope Mungu. Tumuogope mnyonge, mnyongeni haki yake mpeni. Sasa
Leo mmenifurahisha kutoka kwenye mkutano tarehe 23 mwezi wa 6 nimeenda mkutano hapa, nimekuwa na watu 100. Wako kweli? Ukiita mkutano wanasema wako busy. Wako kweli? Mwezi wa 3 tumeahirisha mkutano hapo. Wako kweli? Mnasema mko, lakini niwaambie wana Kambarage, jina sio jengo. Jengo huduma ni watoto wetu wafanyeje? Labda niwaambie kitu. Mimi sijasoma lakini ni jeuri mbele ya mkuu wa wilaya nasema jina hili tulijadili kwenye mkutano, lakini hamasa kubwa ya jengo hili ni mkuu nini au nani? Mkuu wa mkoa alikuja, mkuu wa wilaya aliyekuwa fanyeje alikuja, mkurugenzi alikuja. Mkutano niliweka hapa na mkurugenzi Mwenda alikuja. Wewe kweli? Wananchi mlikuja. Lakini kuweka jina Deo Mwanyika limeweza kufanya majengo yote yawepo. Kila nikimuomba fedha nafanya nini? Juzi tuliishiwa simenti hapa, nimemuomba lakini akatoa. Wananchi nilitaka fedha mnatoa. Hili jina walitaka Mji Mwema, walitaka Uwemba, lakini sisi tukafanya nini? Hivi anasoma Deo hapo, analeta milioni 7 8, anasoma hapa. Tuwe na busara na hekima, lakini tukiita mikutano fanye. Mimi nashukuru mkuu wa wilaya, hii shule imesajiliwa kwa jina la Deo Mwanyika, haliwezi kubadilisha. Lakini jambo la pili, tuna uzinduzi wa shule yetu na mgeni rasmi nimeshamwomba mbunge atakualika, utafika, lakini ana mpango wa kualika wabunge wa majimbo yote mkoa wa Njombe. Wamekubali watafika, lakini lengo letu kubwa ni kuzindua kwa kishindo shule mpya kwa Deo Mwanyika, elimu bora Kambarage.
Tukikaa tunaanza kujadili, oh, hatutaki jina, sijui nini, tunajichelewesha kwa sababu tunaanza kujadili mambo makubwa, tunajadili mambo ambayo ukiangalia faida yanayokuletea kwako wewe binafsi hayana. Nasema uongo jamani? Ndugu zangu, mbunge kazi anayotufanyia, michango anayotoa, jimbo lote hili, lakini hapa ameleta zaidi ya milioni 6. Bado kuna watu hakuna.
Shukrani. Mnyonge mnyongeni haki yake sio vizuri, hata kesho mtamvuta moyo ndugu zangu. Deo Mwanyika oye! Deo Mwanyika safi! Ndugu zangu, hii shule itaendelea kuitwa hivyo hivyo Deo Mwanyika. Na sasa tunachoangalia ni kuangalia usajili.